Mheshimiwa Flatei Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Amur. Mheshimiwa Amina Nasoro Makilagi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kushukuru Mungu kupata nafasi hii, lakini pili nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu ambaye kimsingi anatenda vizuri sana na Mheshimiwa mawaziri wake, hasa Waziri Mpango na naibu wake mtani wangu naibu waziri wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwamba usiposema ukweli, ukweli hautajulikana. Miradi hii ambayo kwa kweli nimeisoma hapa katika hali hii ya uchumi, na ukiangalia miradi hii imeelezwa vizuri sana hapa na Mheshimiwa Waziri. Ukweli ni kwamba naomba tu leo nisome mistari ya Biblia kutoka Yohana 20. Yohana 20:27, yani Yohana 20 mstari wa 27 anasema hivi, naomba nisome. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako utazame. Leta hapa kidole chako uitie katika mkono wangu. Leta hapa mkono wako utie katika ubavu wangu, wala usiye asiyeamini. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe wakati anawaeleza mitume wake ambao hawakuamini mambo ambayo yalikuwa yanatendeka. Sasa mimi nimuombe sana Mheshimiwa Mpango, haya maneno ya kutie faraja katika unakokuelekea huko, maana ni vigumu sana kwa wengine kueleza habari ya Siglers, ni vigumu kueleza wengine habari ya SGR, ni vigumu kueleza wengine habari ya ndege. Hii ni miradi ya kimkakati ambayo imesemwa na nchi hii ili kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati. Hali hii isipokuwepo, namna gani tutaendelea? Kwa hiyo mimi nikupongeze, endelea hivyo hivyo. Najua wengine watakwambia acha hiyo, watakwambia watabeza sana, lakini maneno haya ya Biblia kutoka Yohana yaendelee kukutia moyo. Baada ya kutia moyo huku, sasa nijielekeze kwenye kilimo. Kilimo kwa kweli nikupongeze walau kwa namna fulani, mwaka huu umeonyesha jinsi ambavyo utaelekea kwenye eneo hili la kilimo. Kilimo, asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania wanaitegemea sana, na ukiangalia umeanza kupanda kutoka asilimia 3 kwenda asilimia 4. Sasa basi ni vema tukaelekeza mipangilio yetu katika eneo hili la kilimo. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia saa hizi iko miradi mingi ambayo sasa inatekelezwa na inajengwa, hasa kwa masuala ya mabwawa. Miradi mingi ya mabwawa walau mengine yamefanya kazi, lakini mengine bado. Kwa hiyo kulingana na nchi yetu hatuna mvua za kila mara, mvua zetu zinahesabika ni wakati wa masika. Sasa tukiwekeza katika mabwawa, kilimo chetu kitakuwa na uhakika, kwa sababu tutazidi kunyeshea wakati ambako mvua hakuna. Kwa maana hiyo basi, serikali ikijielekeza katika kujenga mabwawa mengi, ni wazi kwamba baadaye wakulima wetu wanaweza kuendelea kulima kilimo cha kumwagilia ambacho kina uhakika kupata mvua, maji, na kwa hali hii basi ikaenda kusonga mbele zaidi. Mimi kule jimboni na bwawa moja ambalo kimsingi ina bilioni 1 lakini bado haijakamilika, inahitaji milioni 400 tu. Kwa msingi huu basi, kama serikali ikielekeza moja kwa moja katika eneo hili la mabwawa ikamaliza mabwawa yote ambayo imeshaamua kuyajenga, huoni basi asilimia 3 kwenda 4 itakwenda 5 kwenda 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali ijielekeze upande huu, kwa sababu ndio maeneo ambayo ukigusa utakuwa umesaidia pia katika eneo hili la kilimo. Lakini pili, nishukuru sana serikali kwa kweli na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa eneo hili la afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa eneo la afya mambo yameenda vizuri, hata kama sio kwa asilimia 100. Vituo vya afya vimejengwa, hospitali zimejengwa, lakini niombe sasa tujielekeze sasa katika vifaa tiba. Tukishapata vifaa tiba, Tanzania itakuwa imesaidika sana, Watanzania watapata afya njema. Lakini sio hilo tu, tuongeze pia watumishi, wafanyakazi wakishapatikana kwenye maeneo haya, basi Tanzania tutasonga mbele. Maana sehemu ambayo inamkosti, yani inamsababishia kushuka kwa uchumi wa kawaida wa mtu moja moja kule vijijini ni habari ya afya. Na afya kwa sababu ni ghali, lakini tukipeleka kwenye vifaa tiba, tukaelekeza kwenye haya watumishi, Tanzania itakwenda mbele sana. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine nitaka kusemea habari ya miradi ya maji. Tunajua wazi kwamba miradi ya maji tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi na kwa maeneo mengi imetekelezwa, Lakini yako maeneo machache ambayo kimsingi utakumbuka wakati wa kampeni tulisema tunamtua mama ndoo kichwani. Hii inawezekana ikiwa tu pale ambako miradi hii itatembelewa kwa ukaribu sana na watendaji wa serikali. Iko miradi mingine imekaa kwa muda mrefu na hata kwa jimbo langu lipo na iko mingi, lakini tukielekeza maeneo haya tukaweka usimamizi wa kutosha, ni wazi miradi hii itakwisha na Tanzania wananchi watapata maji na asilimia ambayo inaonekana hapa itakuwa itaongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine ninalopenda kusema ni habari ya mgawanyo wa TARURA na TANROADS kwa asilimia 30 kwa 70. Mimi niombe ipandisheni asilimia hii kutoka 30 kwenda hata 40 au 50 ili walau barabara za vijijini ikaweza kupitika na baadaye malighafi, kwa sababu inatoka viwandani na ni vijijini, iweze kufika mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, tukifanya hivi basi ni wazi kwamba uchumi wa Tanzania utapanda na hali kadhalika barabara zetu zitakwenda mbele. Na Mheshimiwa Mpango, nikuombe sasa, kuna barabara ya Mbulu Haydom Sibiti. Hii kwa kweli mara nyingi nimejaribu kuisema, nimeiomba kweli kweli. Nimeona mambo yameshakuwa mazuri, imeshafanywa upembuzi yakinifu, imeanza kuwekewa fedha. Mwaka huu ni kuombe ionekane walau kwenye mipango yako basi, ikiwekewa fedha. Na katika hali hiyo ukituwekea fedha bwana, utakuwa umefufua eneo ambalo kwa kweli kwa uchumi wa kanda yetu kule utakuwa umefungua sana. Na hakika katika hali hiyo mambo yataenda vizuri. Na nipongeze sana pia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya elimu bure. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, eneo hili la elimu bure hata kama hauoni kwa macho, hakika saa hizi ukiangalia wanafunzi au watoto wengi wameandikishwa shuleni wengi sana. Hebu fikiri kama Mheshimiwa Rais asinge support ile elimu kuwa bure, watoto wangapi wangebaki kule vijijini hawana namna ya kujitosa katika elimu. Kwa hiyo ukiangalia kiwango kile cha watoto waliojiandikisha mwaka wa awali, ni wazi kwamba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Na hii, ndugu zangu wapendwa, kama hamuoni mtaona wapi? Ni vyema tukapongeza pia serikali kwa kweli rais huyu ameamua kufanya kweli, na hii kweli yake tumpe big up sana, na ni iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine kwa kweli nielezee habari ya REA. Ukweli ni kwamba serikali inafanya vizuri kwa upande wa REA, na kwa kweli katika hali hii Tanzania itakwenda mbele. Sisi vijijini sasa tunapata umeme. Ni wazi kwamba tuipongeze na kuisaidia serikali yetu iweze kwenda mbele zaidi. Iko changamoto chache, kuna maeneo machache tu ambako REA haikufika, wakandarasi wanakosa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, elekeza mipango hii pale ili REA nao iende mbele zaidi, vijiji vio vingi, na hatimaye pewe na kile kinachoitwa ujazilizo katika maeneo yetu. Manake maeneo ya vijijini sasa hivi kwa bahati mbaya sana imefika kwenye maeneo ya kata tu. Kwa hiyo ni vizuri pamoja na mipango hii ikielekea namna hii, kufika mwaka 2020-2021 tutakuwa tumefika maeneo mengi sana na wananchi watakuwa wamepata umeme. Leo hii television zinaonekana vijijini, jambo ambalo kwa miaka iliyopita ilikuwa hakuna. Kwa hiyo nipongeze sana Mheshimiwa Rais, na mimi nakuombea Mungu akubariki sana, uendelee mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, asante sana kwa mchango wangu. Naunga mkono hoja.
Asante sana.